رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika funga ya Ramadhan, na leo tutaizungumzia aya moja yenye maajabu makubwa kabisa, aya moja ambayo inapaswa kusomwa katika masiku haya, masiku ambayo ni masiku matukufu katika kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na masiku haya ni yale ya witiri katika masiku yaliyobakia, kwa maana ya mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29 katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia hii aya, aya ambayo ina mambo ya ajabu sana. Aya hii inapatikana katika Suratul Qadri. Suratul Qadri ni sura ya 97 aya nambari 3. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ina maneno takriban sita, na katika haya maneno sita kuna herufi takriban 20. Ndani ya hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungua maneno yake kwa harfu lam na ameyafunga maneno haya kwa harfu re. Ukitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo au usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Ukiipitia aya hii utaiona ni aya fupi, lakini ina maana kubwa mno, lakini ina tafsiri pana, lakini ina utukufu wa hali ya juu. Na leo tutaizungumza hii aya. Inawezekana imekuia tabu katika kuisoma Qur'an kwa siri ya sura, labda hujaihifadhi sura yenyewe au unahisi aya zake ni nyingi. Ichukue aya hii moja. Aya hii itakupa manufaa makubwa sana, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina ya kutosha katika hii aya. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, ishi nami pamoja katika kuieleza aya hii, nawe hali ya kuwa ukifuatilia aya hii ili uelewe siri iliyoko ndani ya hii aya. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ametanguliza neno lisemalo laila, Allahu Akbar, akiukusudia usiku, na huu ni usiku maalum. Neno la kwanza lailatu, neno la pili alqadri, neno la tatu khairun, neno la nne min, neno la tano alfin, neno la sita shahrin. Haya ni maneno sita yaliyo katika harfu 20 katika aya Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Na hii aya inakujulisha kwamba unapokusudia kuisoma kwa lengo hilo la kukusudia kuyafikia unayotaka katika yale utakayonuia, basi ukusudie kuisoma, muda wake ni usiku, na ndio maana imeanza kutangulia kuutaja muda. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, imeanza kuueleza usiku kwa maana ya muda unaotakiwa kuisoma kwa jambo lako na kusudio lako, isiwe muda wote, isiwe asubuhi, isiwe mchana, iwe ni katika nyakati za usiku. Lakini ikafunga kwa kumalizia na neno shahrin. Kusudio la usomaji nitakayokuelekeza inatakikana iwe katika mwezi maalum. Kwa hiyo muda wake ni muda maalum katika muda wa usiku, na mwezi wake ni mwezi maalum, lakini nitakueleza ni mwezi gani, ni mwezi tuliokuwa nao. Na unajuaje kuwa ni mwezi tuliokuwa nao? Majibu utayapata katika Surati al-Baqara, sura ya pili aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio ambao ndani yake imeshushwa Quran. Na ukiitazama hii aya inayotoa majibu katika ile aya niliyoisoma kufasiri mwezi uliokusudiwa, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Quran. Kwa hivyo Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, tumesema hii aya ina maneno sita kama ilivyo hii aya ina maneno sita. Aya hii ina maneno sita, inafanana na ile iliyoko katika Suratul Qadr. Neno la kwanza shahru, neno la pili Ramadhan, neno la tatu alladhi, neno la nne unzila, neno la tano fihi, neno la sita alquran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran ni maneno sita kama ilivyo maneno sita Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Mpenzi mtazamaji, aya ambayo tunayoikusudia ni ya Suratul Qadr, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Unaweza kuisoma hii aya kama uradi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika masiku ya witri, katika masiku yaliyobakia. Hii aya tumesema imetanguliwa na harfu lam yenye uzito wa idadi ya 30 na imefungwa na harfu re yenye uzito wa idadi ya 200. Lam iliyoko katika Lailatul Qadri na re iliyoko katika neno shahri inafanya idadi ya 230. Na hii ndiyo siri ya kusoma uradi huu, au ni siri ya kuisoma aya hii kwa ajili ya haja yako katika kipindi kama hiki cha masiku ya witri yaliyobakia, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29. Siri yake ni kubwa mno. Unaisoma hii aya, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Utaisoma namna hii. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, unasoma katika hali ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu katika usiku ndani ya masiku ya Ramadhani, katika masiku haya ya mwisho ya witri, unasoma namna hii kama ilivyo katika tafsiri yake, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa unambembeleza Mwenyezi Mungu. Aya yako ni hiyo hiyo, unafanya tikrara mirara, unairudia rudia mara kwa mara. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Katika kufanya hivyo, kwanza utapata thawabu mara mbili, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kuna bonus ya kupata malipo mara mbili au mara zaidi ya idadi iliyo ya kawaida katika miezi mingine. Sikwambii katika kuisoma Qur'an, sikwambii katika kuisoma sura ya Qur'an. Ikiwa haya unaweza kuyapata kama bonus katika usomaji wako wa Qur'an, nawe ukakaa kitako Ukasoma kwa idadi hii niliyokutajia ya siri ya 230, ambayo siri hii imepatikana katika siri ya miftahu wa mighlaq, siri ya kufungua aya na siri ya kufunga aya kwa harfu lam na harfu re. Lam iliyoko katika neno laila na re iliyoko katika neno shahrin. Lailatul qadri khairun min alfi shahr, Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Isome mara 230, utaona maajabu makubwa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote utakacho katika usiku huo kwa siri ya kuipitia aya hii. Bila shaka utakuwa umepata manufaa makubwa, bila shaka utakuwa umepata faida kubwa kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini suali, je, kwa kusoma hii aya tu, kwa kuikariri mara kadhaa, kunaweza kukufikisha wewe katika lengo? Unaweza ukapata thawabu, unaweza ukapata haja yako unayokusudia? Naam, unaweza ukaisoma hii aya ikakufikisha katika malengo yako na ukapata thawabu za kutosha, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfu min kitabillahi falahu hasana wal hasana bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfu walakin alifu harfu wa lam harfu wa mim harfu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwenye kusoma harfu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, ana malipo ya wema. Wal hasana bi'ashri amthaliha, na mema ni malipo ya thawabu 10. Anasema la aqulu alif lam mim harfu, lakini siseme harfu hizi tatu alif lam mim ni harfu moja, la, walakin alif harfu wa lam harfu wa mim harfu, lakini alifu ni harfu inayojitegemea, lakini alifu ni harfu inayojitegemea na lam ni harfu inayojitegemea na mim ni harfu inayojitegemea. Kwa maana ukisoma alif lam mim ni thawabu 30. Hii ni katika ada ya kawaida, haujaingia katika mwezi wa bonus, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao malipo yake yanakuwa maradufu. Sasa itazame hii aya yenye maneno 6 yenye harufu takriban 20. Zipitie hizi herufi 20 kwa idadi mara 230, thawabu utakazopata na haja utakayokidhiwa, utaona sababu ya kuweza kupata muda wa kuweza kukaa kitako. Utaona sababu za msingi za kutenga muda na kukaa kitako kuisoma hii aya, aya moja yenye mambo makubwa, yenye maajabu, yenye muujiza. Utakapoisoma hii aya kwa kusudio lako la kutafuta thawabu na kupata kukidhiwa haja yako, ibtighai mardhatillah, fanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuombe ndugu yangu katika imani, kwa ajili ya kukufikia mengi, usiache kusubscribe channel yetu ili yatakapojiri uyapate kwa haraka, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.